الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora lenye faida katika dini yao na dunia yao kama jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu. Kwa kifupi kabisa, maana ya kumcha Allah, asikukute Allah katika lile aliloharamisha, wala asikutafute akakukosa katika lile ambalo amekuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal muttaqina haqqan. Ikhwata al-iman, katika mwezi huu wa Rabiu Thani ambao umepokewa na mwezi wa Rabiul Awwal, walioshughulika mno Waislamu kumshughulikia Bwana Mtume Muhammad katika kumweneza na kumweleza na kumadhimisha. Nimependa niwape sura miongoni mwa suwar za sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kipande adhimu, kipande ambacho tuhariqul qulub katika sira, miongoni mwa vipande ambavyo kama utawahi kusoma au kusomeshwa, basi kama macho yako hayatotoa machozi, basi itakuwa ni bahati mbaya mno, lakini pengine itakuwa ni uchamungu zaidi kwa kutaka mtu asione machozi yako yanavyotiririka baada ya kusikia maneno yenye kuathir aliyowahi kuyasema Bwana Mtume Muhammad, na maneno yake yote Rasulullah yana athari kubwa sana kwa umma. Lakini hiki ni kipande miongoni mwa vipande ambavyo ulamau tarikh, ahlu siyari wal maghazi wenyewe hawawezi kujimiliki wala kujikaza wanapozungumzia habari hii, ila utaona namna walivyoathirika kutokamana na yale wanayoyasoma au kuyasomesha Katika kipande hiki ambacho insha Allah leo tutakisoma katika khutba yetu ya Ijumaa, huenda hii ikaharik qulubana, ambazo nyoyo zimesusua miongoni mwetu. Ndugu zangu, katika mwaka wa 8 baada ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad yalitokea matokeo mingi mno, lakini katika huu mwaka wa 8 vilitokea vita vinaitwa Ghazwatu Hunain, au baadhi ya ulama wa sira wanaviita Ghazwatu Hawazin. Na Hawazin ni kabila miongoni mwa makabila ya Waarabu, kabila ambalo lilishirikiana na kabila la Thaqif kwa ajili ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad. Na kwa nini waliamua hivi? Mnakumbuka kwamba katika mida hiyo hiyo, mitaa hiyo hiyo ya mwaka huo, nyuma kidogo, palitokea vita vinaitwa Fathu Makka, au ilitokea tukio la Fathu Makka. Ni tukio muhimu mno katika historia ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhan. Fathi Makka ilionyesha namna ya ushindi, namna ulivyopokewa na Bwana Mtume na Waislamu, kama ilivyoeleza Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ila akhiri sura. Watu waliingia katika Uislamu makundi makundi. Sanadidu Quraish istaslamu amama Rasulillah, ile vigogo vya Quraish vyote vile vilisalim amri, ikiongozwa na bwana mkubwa Abu Sufyan. Wote wale walikuwa chini ya amri ya Bwana Mtume Muhammad. Quraish hawana lao jambo. Hizi habari zikawa waqa'at dawiyatan kabiratan wa sadmatan adhimatan ala sairi alqabila, ikawa si habari nzuri kuanguka kwa Makuraish, kusalim amri kwao mbele ya Mtume, kudhalilika kwa watu wa Maka waliokuwa wakimpiga vita Bwana Mtume, haikuwa habari njema kwa makabila jirani. Na moja katika nchi jirani au miji jirani ya Maka ni Taif, ambao Mathaqifu wanatoka huko na Hawazin katika pembezoni mwake. Wakaona baada ya Makuraishi ni akina nani? Waswahili wanamsemo, wanasema mwenzako akinyolewa cha kwako tia maji. Msemo huu ulikuwa ndo sayyidul mawqif kwa mawazo ya Hawazin na Bani Thaqif, kwamba sasa Muhammad ana nguvu za hatari, in lam naghzuhu nahnu ghazana huwa falnaghzuhu qabla an yaghzuwana. Sasa tutumie tekniki moja hatari ya kivita, tumshambulie kabla hajawaza kutushambulia sisi. Tumpige Muhammad kabla hajawa na fikra na nia ya kutushambulia. Kwa hiyo Hawazin waliingia katika mtego wa vita kwa maamuzi haya, baada ya kuona watu wa Makka shingo zao zimekwisha kunqadat ila rasulillah, istaslamu, wamesilimu wakaingia katika Uislamu, wakaona sisi tutakuwa ndio next. Kwa ajili hiyo, ili kuweka hofu kwa Muhammad na watu wake wasijaribu, tumshambulie sisi kabla hajataka kutushambulia yeye, tumpige yeye kabla hajatupiga. Wakaamua hivyo na wakaunda jeshi, wakamfuata Mtume mtukufu wa daraja na watu wake. Rasulullah aliposikia habari za Hawazin akaunda jeshi qiwamuhu 12,000 muqatil, mmoja katika wanajeshi au jeshi kubwa mno alilowahi Bwana Mtume kuunda kwa ajili ya vita, miongoni mwa vita alivyopigana watu 12,000. Ukisoma sira utakuta ni nadra Waislamu kufika idadi hiyo.
Ilikuwa ni idadi kubwa, na bali baadhi ya Waislamu walisema maneno sana, kwa jeshi hili hakuna anayetushinda. Ni jeshi ambalo limepata mitihani kweli kwa kauli hii, kwa sababu kila siku nyinyi hampigani kwa sababu ya wingi. Na wenyewe walikuwa wakisema baadhi yao, nahnu la nuqatilu bisababi aladad au aludda. Mwenyezi Mungu alituambia tuandae kwa kadri ya uwezo wetu, na yeye anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Badri mlikuwaje nyinyi Waislamu? Mlikuwa watu 313 na 14 na 17 na 19 kwa mujibu wa riwayati za ashabu siyari wal maghazi. Watu 314 mkaenda mkawapiga mkawashinda watu wa 1000. Mbona mlishinda? Mlikuwa wachache. Vita vya Badri mlikuwa 1000 nyinyi Waislamu, makafiri walikuwa zaidi ya 3000, nyinyi mkapungua mpaka watu 700 baada ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuingiza fitna kati ya wanajeshi wa Kiislamu, na mkashinda katika vita vya pamoja na mitihani iliyotokea, na hivyo hivyo katika vita vinginevyo. Kwa nini mmekuwa watu 12,000? Unasema la ghaliba lana al-yawm, hakuna jeshi la kutushinda sisi. Na kule Hawazin wakaandaa jeshi la watu zaidi ya 20,000. Ilikuwa ni zaidi ya wanajeshi wa Waislamu mara mbili takriban, baadhi ya ulama usira wanasema. Jeshi hili likiongozwa na bwana mmoja akiitwa Malik ibn Auf. Malik ibn Auf, mmoja katika magogo ya Hawazin, kabila hili moja miongoni mwa makabila hatari. Ndani yake kulikuwa kuna watu hatari wa kivita, na huyu bwana akatoa fikra mbovu iliyogharimu jeshi lake lote. Akasema ili tusikimbie katika vita na kila mmoja aone umuhimu wa kumpiga Muhammad, tutokeni sisi na watoto wetu na wake zetu na mali zetu kwenda kumpiga Muhammad. Kwa sababu mtu akiona kwamba katika jeshi hili nyuma yake kuna mke wake, atapigana kufa kupona, nyuma yake kuna mali zake, hakubali kushindwa kwa ajili ya kile kilichokuwa nyuma yake. Hii ndiyo ilikuwa akili ya huyo kiongozi wao. Mtume alipokuja kupata habari kutokamana na wale majasusi uyun wa kivita wanaotumwa na bwana Mtume, akamwambia Rasulullah, nimeona jeshi kadha limebeba mali kadha wa kadha wa kadha, anamsifia vile vitu ambavyo vimebebwa katika ile jeshi. Mtume akasema ghadan, kesho takunu ghanimatan lilmuslimin, hizo zote zitakuwa ngawira zenu Waislamu. Kesho mtapata ngawira nono miongoni mwa ngawira ambazo Waislamu hawajapata hapo katika jeshi hilo. Sitaki niwaeleze tafasiri za vita vya Hunaini ilikuwaje. Njoni katika chaneli yetu ya Othman Maalim, tunaielezea kule sira ya Bwana Mtume Muhammad, tutakwenda kuiona hii habari ya vita vya Hunaini. Ninachotaka kueleza katika dakika chache za Ijumaa ya leo ni khutba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyoathiri Waislamu wote wanaosoma sira, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugawa ngawira na ghanima, kwa maana kwamba ili jeshi la Waislamu lilishinda, Hawazin wakapigwa, mali zao zote walizotoka nazo pamoja na watu wao wote wakawa mateka. Ulama usira wanasema kulikuwa na mateka sabaya zaidi ya 6,000, kukawa na ngawira za ngamia zaidi ya 24,000, ngamia peke yake 24 ibil. Usiulize kuhusu mbuzi na kondoo, 40,000 cha tena wakasema 4,000 awqiyatan min alfidda. Hizi ni katika ngawira, ngamia 24,000, mbuzi zaidi ya 40,000, ukia za fedha zaidi ya 4,000, na watu zaidi ya 6,000 sabaya.
Wote katika mateka na mikono ya jeshi la Kiislamu linaongozwa na Bwana Mtume Muhammad. Wakati wa kugawa ngawira ukafika, ghanima. Mkumbuke kwamba ni juzi tu, ni muda tu, siku chache tu za kuhesabika, Mtume amewapiga vita Makuraishi wakaingia katika Uislamu. Ukisoma neno linaloitwa at-tulaqa, at-tulaqa katika sira, hao akina Abu Sufyan na wenzake walioingia katika Uislamu baada ya fathi Makkah, idhhabu fa antum at-tulaqa. Wapo wengi katika jeshi hili ambalo ni baada tu ya wao kuingia katika Uislamu, na wao wameingia katika jeshi la Waislamu kupiga Hawazin. Rasulullah wakati wa kugawa ngawira, hawa Waislamu wapya hawa ndio waliopata mali nyingi sana katika ngawira. Abu Sufyani anakuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aba Sufyan, khudh mi'ata naqa, katika ngawira wewe chukua ngamia 100. Ngamia 100 ndugu zangu sio mchezo asri ya Bwana Mtume Muhammad. Tunazungumzia gari ya kifahari unayoijua wewe katika wakati wetu wa leo. Gari moja sawa sawa na ngamia mmoja ya kifahari katika ulimwengu wa leo, ndio wakati wa Mtume. Sasa 100 anaambiwa mtu mmoja. Abu Sufiani akakunja ngamia 100, akamwambia chukua uqia 40 za fidda, akazikunja na uqia 40 za fidda, akamwambia Rasulullah, wabni Muawiya, mimi zangu hizi, mwanangu Muawiya. Akamwambia Muawiya, chukua ngamia 100 na wewe, na auqia 40 vile vile za fidda chukua. Muawiya ibn Abi Sufyan akachukua na yeye ngamia 100 na uqia 40. Abu Sufyan akasema sasa mwanangu Muawiya tayari, mwanangu Yazid ibn Abi Sufyan, wanawe wawili, Muawiya ibn Abi Sufyan na Yazid ibn Abi Sufyan. Akamwambia na Yazid nawe chukua ngamia 100 na uqia 40 za fidda. Yazid ibn Abi Sufyan akachukua ngamia 100 na uqia 40 za fidda. Akaja bwana mmoja anaitwa Aqra ibn Habis, akamwambia Aqra ngamia 100, akakunja ngamia 100 ya Aqra ibn Habis, huyu bedui, na unajua ngamia na bedui na ngamia ndio mali zao. Akachukua akaondoka. Akamwambia Suhail ibn Amr ngamia 100. Suhail ibn Amr akachukua na yeye 100. Akamwambia Hakim ibn Hizam ngamia 100. Hakim ibn Hizam akachukua 100, akamwambia nipe tena ya Rasulullah, akamwambia 100 nyingine, 200. Yani hizi habari zilivyoenea katika mitaa, kila alikuwa akipewa alikuwa akienda kaambia jamaa, njoni njoni njoni, twendeni kwa Muhammad. Ndipo walipotumia neno inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, Muhammad anagawa, haogopi kufilisika. Sio mchezo, mtu anapewa ngamia 200. Na bado sio hao tu, Al-Ala ibn al-Harith ngamia 100, Safwan ibn Umayya ngamia 100. Hawa ni katika watu ambao juzi walikuwa makafiri, lakini wameingia katika Uislamu. Almuslimuna aljudud ni Waislamu wapya. Mtume anafanya hivi kwa siasa maalum. Abu Sufyan na wanawe wawili, Aqra ibn Habis, Safwan ibn Umayya, Al-Ala ibn al-Harith, Uyayna ibn Hisn al-Fizari, na majina ni mengi. Hawa wote walipewa ngamia 100 100 na wengine 200 na wengine na kuendelea. Akaja mmoja anaitwa Abbas ibn Mirdas, akamwambia huyu mpeni ngamia 40. Akapewa 40. Akasema mbona mimi napewa 40? Haya, Aqra ibn Habis na huyu Uyayna ibn Hisn al-Fizari, mimi na hawa hakuna walo chini wala hawa sawa na mimi tu. Akapiga mashairi yake pale, Mtume akasema muongezeni 60 iwe 100. Akapewa na yeye 100.
Ansari wapo pale wanatizama. Ansari ni wale waliompokea Bwana Mtume kutoka Maka kuja Madina, ambao ukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad, watu waliobeba sehemu kubwa ya vita hata katika Badr, wakati Mtume anasema ashiru ilayya ya qaum, alikuwa anawakusudia Ansar. Haya Muhajirina washasema wako tayari, lakini mu'dhamul jaish, jeshi kubwa, watu wengi ni Ansar. Mnasemaje nanyi? Alikuwa anawakusudia wao. Na sio hapo tu, katika kila maukifu walikuwa wanajitolea, walikuwa katika mstari wa mbele. Mnakumbuka nyinyi hijra namna ilivyokuwa wamewapokea ndugu zao kutoka Maka, wakagawiwa ngawira watu wote waliokuwepo pale. Ansari hawakupewa chochote katika ngawira. Ubinadamu na udhaifu ukataharak katika baadhi ya nyoyo za watu miongoni mwa Ansar, katika afradul jaish. Laqad wajada Muhammadun qaumah, Muhammad leo ameshawapata watu wake, ashakutana na watu wake. Yu'ti Muhammadun Quraishan wa yatrukuna, Muhammad anawagaia Makuraishi mali zote, sisi anatuacha vipi? Yuwazzi' lahum ghanaimana, ngawira zetu anazigawa kwao. Wasuyufuna taqturu min dimaihim, wakati panga zetu bado zinatoja damu zao. Akimaanisha jana si tuliwapiga hawa Makuraishi kule Makka, bado damu zao hazijakauka katika panga zetu. Leo tumepata ngawira, ngawira zetu zinarudishwa kwao. Yutihim wa yatrukuna, anawapa na sisi anatuacha. Maneno haya yakaenda akayachukua kiongozi katika viongozi wa Ansar, anaitwa Sa'd ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anil ansari wal muhajirin. Sa'd ibn Ubada akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna hadha alhayy min al-ansar, hakika kijiji au kipande hiki cha watu katika watu wa Ansar, yaquluna, wanasema maneno, laqad wajadu alayka fi anfusihim, wamekuwa na kitu katika nyoyo zao kuhusu wewe, lima asabta min alfai, kwa hizi ngawira ulizozipata, haithu a'taita jam'an kabiran min Quraish walam yakun lihadha alhayy min alansari minha shay'un, a'taita Quraishan ataan idhaman, umewapa Makuraishi na Waarabu wengine kuwapa ulivyowapa kwa kadri ulivyowapa, lakini hawa wanasikitika, wanasema hawakuambulia chochote katika ngawira. Hili limewapata katika nafsi zao ya Rasulullah. Mtume akamuuliza Saad, mbona unasema hao? Wewe si pia ni katika Ansar? Wewe uko wapi, katika hao au katika watu wengine? Akamwambia Rasulullah, ana min qaumi, mimi ni mmoja wao katika watu wangu ya Rasulullah. Angalia, hakuna nifaq. Ansari walikuwa hawajui hilo. Hakuja kusema wanasema kule, wanasema hivi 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 hivi, wewe je? Mimi simo, mimi nimeleta tu salamu. Anasema na mimi ni miongoni mwao ya Rasulullah, ana mruu min qaumi, mimi natokana na wao, mimi ndo wao, mimi niko na wao.
Ya Saad, ijma' li qaumaka fi hadhihi alhadira. Oda ya Bwana Mtume. Saad, nikusanyie hawa watu katika boma hili hapa, nikusanyie hawa Ansar, hawa wanaolalamika nikusanyie. Fajamaahum, akawakusanya. Kisha akaenda akamwambia Mtume, tayari ya Rasulullah. Wakaja baadhi ya muhajirini wakaingia, wakaja wengine, Mtume akawazuia, sema nataka wao tu, nyote mupo, sote tupo. Asema ya ma'shara al-ansar, hii ndio khutba iliyowaathiri, enyi kusanyiko la maansar. Ma qala, yani maqalatun balaghatni ankum, nini hichi kilichonifikia kutoka kwenu? Kuna maneno zimefika habari kutoka kwenu, zishafika kwangu. Balaghatni ankum, kuna nini? Wakasema kweli hii ni watu wachache miongoni mwetu kweli wamesema maneno hayo. Wajada rasulullahi qaumahu, wengine wakasema yaghfiru llahu lirasulillah, Mungu amsamehe mtume wake anachofanya baada ya kukutana na watu wake, anawapa, sisi anatunyima. Kweli wamesema, lakini viongozi wetu hawajasema katu. Wanawavua viongozi wao akina Saad ibn Ubada kwamba hao hawajasema, lakini maneno hayo yamesemwa na watu miongoni mwa watu katika Ansar. Akawauliza, ya ma'shara al-ansar, alam atikum dhullalan fahadakum Allahu bi, je, sio mimi Muhammad niliyekuja hapa mumepotea nyote, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kupitia mimi? Hidaya nyinyi mmeipataje? Mmekuwaje waongofu nyinyi? Si baada ya kuja kwangu mimi. Alam atikum dhullalan fahadakum Allahu bi alatan faaghnakum Allahu bi, nimekuja hapa nyinyi ni maskini, hamuna chochote, Mwenyezi Mungu akakutajirisheni. Adaan, nilikuja hapa nyinyi ni maadui, nyinyi kwa nyinyi. Faalafa Allahu baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akakufanyeni mupendane nyinyi kwa nyinyi, mkapendana. Kila akisema wao wasema lillahi alfadl wa lirasuli, lillahi alfadl wa lirasuli, Allahu afdal wa aman. Fadhila zote, sifa zote, takaruma zote anazo Allah na mtume wake, sisi hatuna chochote. Mtume anawauliza, ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, kwa nini hamunijibu? Alam atikum dhullalan fahadakum Allahu bi alatan faaghnakum Allahu bi a'daan faalafa Allahu baina qulubikum ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, mbona hamunijibu? Wakasema bimadha nujibuka ya Rasulullah, tujibu nini? Lillahi alfadl wa lirasuli, fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni kweli hayo unayosema, bala hakika kabisa. Basi wakamwambia, basi ikiwa ni hivyo nijibuni. Tujibu vipi? Ama law shi'tum laqultum fasadaqtum wa suddiqtum, ama law shi'tum laqultum fala sadaqtum wala suddiqtum. Mkipenda mnaweza mkasema hivi, na mkisema hivyo mtakuwa wa kweli, na kila mmoja ataona kweli nyinyi ni wa kweli, mtasadikishwa. Mngesema ataitana mukadhaban fasaddaqnak, Muhammad, ulikuja hapa ukiwa wewe umekataliwa, wamekukana, wakakuita muongo, wote waliokuwa huko wewe ukaja hapa, fasaddaqnak, sisi Ansari tumekuamini, hao hawakukuamini. Taridan faawainak, ulikuja hapa kwa kuwa umefukuzwa, sisi tukakupokea. Makhdhulan fanasarnak, ulikuja hapa wamekuacha mkono, sisi tukakunusuru, tukakukamata, tukawa pamoja na wewe. Ailan faasainak, ulikuja hapa huna, unahitaji, sisi tukatoa kila kitu chetu kwa ajili ya kukuasi, yani kwa ajili ya kukuliwaza ya Rasul. Mngesema hivyo mngekuwa mmesema ukweli. Mtume na wapi, mngesema hivyo mngesema ukweli. Ya maashara al-ansar, anarudia maneno ya Rasulullah kila wakati.
Awajadtum fi anfusikum min alatin min ad-dunya, awajadtum fi anfusikum min lu'aatin min ad-dunya. Hivi nyinyi mmeona kitu kikubwa kidogo, kitu cha kudharaulika? Angalia namna anavyohesabu mali Rasulullah na vilivyomo, yale magamia yote aliyoyatoa na mali zote zilizopatikana hapa. Hakusema hizi zangu mimi mwenyewe nahitaji. Kuanzia siku hiyo richest man angekuwa ni Mtume Muhammad, maanake ni mali nyingi, lakini zote kazitoa, na mabedui wakapeana habari, wakaja wakamvuta Mtume mpaka alama zikaonekana za kilemba chake katika mwili wake. Kila mmoja anataka mchezo ngamia mia. Mtume akawaambia, tulizaneni, wallahi si hichi tu, ningekuwa na zaidi ya hichi ningetoa kulia kushoto, na msingenipata bakhili, nyote mngeenea. Kila mmoja anavuruga akapate na yeye. Ansari wanaambiwa, awajadtum fi anfusikum min lu'aatin min ad-dunya ataituha aqwaman liyuslimu. Sasa mmeona jambo kubwa nyinyi katika kitu kidogo kama hichi nilichotoa kwa ajili ya watu, ili kwa ajili ya kuwapa muallafat qulubu, nyoyo zao, siasa ya kuwatia mapenzi wapate kuja katika dini, siasa maalum ya kuwafanya wampende Mola na mtume na dini yao. Kwa nini nimewaacha nyinyi? Nyinyi hamuhitaji hicho. Nyinyi tayari kumekita imani. Hivi vitu vingine ni ubinadamu tu, lakini hawa watu hawa ni jana tu mmewapiga vita, mimi najua. Kwa hiyo hii ni sehemu ya muallafatu qulubu, kubembeleza na kuzitia imani nyoyo kwa ajili ya kuzigandisha katika Uislamu. Mmeona hilo jambo kubwa, lu'at min ad-dunya. Ya ma'shara al-ansar, ala yurdikum an yarji'a an-nasu ila rihalihim bishati wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah. Nyinyi Ansar, haiwaridhishi kwamba watu waondoke hapa na ngamia na mbuzi na kondoo waende majumbani mwao na vitu hivyo, lakini nyinyi mrudi katika majumba yetu na majumba yenu mkiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hamridhiki na hilo? Yaani mnataka mrudi nyumbani na ngamia mia, ngamia mia, ngamia mia, mbuzi mia, lakini mtume asiwe nanyi? Hamuridhiki watu wakirudi majumbani mwao na mangamia na mambuzi na makondoo, lakini nyinyi mkarudi nyumbani kwenu na mtume, hamridhiki? Wale kile wakiambiwa maneno hayo machozi yanawatoka, wanasema radhina radhina birasulillahi qasman wa hadha, sisi tumeridhika ya Rasulullah kwa ugavi na bahati na sehemu ambayo sisi tumepewa, tumeridhika. Ya ma'shara al-ansar, enyi mkusanyiko wa Ansar, fawalladhi ba'atha Muhammadan au walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye amemiliki nafsi yangu, falladhi tanqalibuna bihi ila rihalikum khairun mimma yanqalibuna bihi, kile mtakachoondoka nacho nyinyi kwenda majumbani mwenu ni bora kuliko wale waliokuwa wameondoka na mangamia na mbuzi na makondoo wakenda nayo majumbani mwao. Mmeondoka na Mungu na Mtume, na wakakubali. Nasema fabaka alqaumu hatta, wakalia watu Ansari waliokuwepo pale na watu wengine waliokuwepo pale, akhdallu lihahum, mpaka ndevu zikaroa, wakaroesha ndevu zao. Akawaongeza Bwana Mtume akawaambia, antum shi'ar wannasu dithar, nyinyi Ansari kama hamujijui nyinyi thamani yenu na nafasi yenu, nyinyi ni kama shi'ar. Shi'ar, mtu anapovaa nguo Ndani ya hii nguo hii ya juu, hii kanzu niliyovaa, ndani yake kuna nguo inaitwa shiar, vest. Hii nguo inaitwa shiar alladhi yali aljild, ndiyo nguo ambayo inagusana na ngozi. Mtume anawapa Ansari mfano, anasema nyinyi kwangu mimi kama ni nguo, basi ni ile nguo ambayo inakuja baada ya ngozi. Shiar, antum shiar, nyinyi ndio shiar. Wannasu dithar, na dithar ni ile nguo inayokuja baada ya shiar. Sasa hii inakuja baada ya shiar. Watu ni shiar, lakini nyinyi ni dithar. Ya ma'shara al-ansar law salaka an-nasu shi'ban wa wadiyan wa salaka al-ansaru shi'ban wa wadiyan la salaktu shi'ba al-ansari wa wadiha. Nyinyi Ansar, kama watu wangekamata njia wakakamata jangwa lolote wakaenda, na nyinyi Ansari mkakamata lenu mkaenda, mimi ningekamata njia walioikamata Ansar na jangwa lao. Mimi Muhammad nitashika njia mlioshika nyinyi. Walaula alhijra, na kama sio nimekuwa muhajir, mimi nimehama kutoka Maka kuja, kwa hiyo nimekuwa katika muhajirin. Laula alhijra, kama kusingekuwa na hijra, la kuntu mra'an min al-ansar, mimi ningechagua kuwa ansar. Mtume anasema katika muhajirin na ansar, kama sio hijra, mimi ningekuwa katika ansar. Wakalia wakalizana Ansar huku akisema radhina radhina bi rasulillahi qasman wa hadha, tumeridhika tumeridhika. Akamaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba yake, watu wakaondoka. Maneno haya ni maneno yenye athari kubwa, na Ansari ukiwatizama katika historia, kama unaisoma sira vizuri, hata baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viongozi Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, muhajirino, na wakaja baadaye akina Hasan na Husain na akina Muawiya ibn Abi Sufyan na Daulatul Umawiya, yale majina ya Ansari huyaoni pale katika waliotaka kukamata zimami ya mambo, huyaoni ila hala nadira sana. Maneno haya nakumbuka nilipokuwa Madina katika uwanja wa ndege, tulipokuwa tunazungumza na askari wa custom mmoja Madina, nilimwambia vipande katika maneno haya, basi alinizuia pale, akasema usiondoke, wewe unatoka wapi wewe? Nikamwambia natoka Tanzania. Usiondoke, kaa hapa. Naambia ndege yetu itatuacha. Hapana, kaa. Kwa yale maneno ambayo Mtume alimalizia kuwaambia Ansar. Maneno gani? Alisema, Allahumma arhamil ansara, ewe Mwenyezi Mungu wape rehema zako Ansari, wa abnaa al-ansari, na watoto wa Ansari, wa abnaa abnai al-ansari, na wajukuu na watoto na watoto na watoto na watoto wa Ansari. Dua hii ilimiminwa na Bwana Mtume kwa Ansar, Allahumma irhamil ansara wa abnaa al-ansari wa abnaa abnai al-ansar, ya Rabbi warehemu hawa. Na katika riwaya nyingine, subirini, vumilieni, tutakuja kukutana katika hodhi la Bwana Mtume, hodhi ambalo ukinywa maji yake huna kiu tena abadan. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao tutakaokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha quri'a alquran idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa Alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bilhaq wa tawasau bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wanfa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy.